Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo juma hili imewasilisha rasmi malalamiko mengine katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC, ikiitaka kuhakikisha itazingatia kile inachokiita uporaji wa kimfumo wa maliasili zake mashariki mwa DRC unaofanywa na wanajeshi wa Rwanda RDF na waasi wa M23. ICC tayari ina uchunguzi unaoendelea mashariki mwa DRC tangu mwaka 2004 na haijabainika kama mashtaka hayo mapya yatabadilisha mwelekeo wa mahakama hiyo. Wizara ya Sheria ya Kongo imesema katika taarifa yake kwamba serikali ina wasiwasi mkubwa kuhusu mateso ya wakazi katika sehemu ya eneo lake iliyoathiriwa na vitendo vilivyorejelewa katika kesi hiyo. Taarifa hiyo imeongeza pia lengo la mashtaka hayo itakuwa kuchunguza na kumfungulia mashtaka mtu yoyote aliyehusika katika ukiukwaji wa haki za binadamu kati ya mwaka 2022 na 2023. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa ICC haijatoa maelezo yoyote zaidi ya kwamba lengo ni madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya kibinadamu uliofanywa tangu Julai 2002 katika eneo la Ituri na majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Hata hivyo, Jumapili hii mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan anatarajiwa kuzuru baadhi ya maeneo ya DRC yaliyoathiriwa na makundi ya waasi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.